Msikilizaji, tumekwambia kwamba kwenye Kuna Sikio leo tupo na Farida. Farida yeye anatusimulia jinsi ambavyo ndugu yake wa karibu alivyoweza kuinvesti kwa mume wa mtu akidhania kwamba huyu nayemtengeneza ni mume wangu wajae.
Mm. Ndo mume wangu wa maisha.
Wamekuwa na ukaribu wa muda mrefu, wamekuwa wakishauriana, wakisaidiana mambo mbalimbali.
Mm. Mambo mbalimbali. Si unajua tena UBFF.
Jamani, nimepata mwenzangu Amina, mwenzangu huyu alikuwa yuko kikazi Morogoro, kaamishiwa Dodoma.
Eh. Mm. Mm.
Alivyofika Dodoma akasema yeye hajawahi kuoa, hana mtoto hata wa kusingiziwa.
Hana mtoto. Kwanza
Kwa hiyo alivyokutana na mimi pia sina mtoto, lakini akaona kabisa mimi ndio wife material wake.
mm. Mm. Kabisa jamani, kipenzi.
Kwa hiyo akanisisitiza kabisa, mimi Dodoma ni mgeni, wewe ndio utakuwa mwenyeji wangu.
Mm. Mie tena.
Sikukataa, si nimepata mwenzangu na mimi napenda kuolewa.
Umepata ubani. Maana umri unaenda, jigoo
Nikasema umri unaenda, nikijicheki naona kabisa nyama zinashuka za uso.
zinashuka.
Kama huyu kajitokeza halali yangu mimi, basi acha niende.
Acha tu niende.
Ndipo safari yetu ya mahusiano ilianza hivyo, kwenda mguu pande mguu sawa, mguu mosi mguu pili, mambo yakaanza, ndio sio mambo, tunapeana ahadi zisizo tekelezeka.
Mm. Mm-hmm. Yakabadilika za ukweli. Ahadi za miaka 20 ijayo.
Ahadi za miaka 20 iliyopita.
Mm.
Bwana mume wangu, mimi naona muda huu umefika, tunue kiwanja.
Mm.
Subiri kwanza, mambo ya kiwanja una haraka nayo gani?
Mambo hayajakaa sawa. Mm.
Ardhi Tanzania imeisha. Si unajua misemo yetu, mapoli yote haya,
Mapori yote yale. Tutaenda kukaa hata Ngorongoro.
mbona una haraka? Kumbe mwenzie anamtuliza kiutu uzima. Ye tayari ana maeneo yake, ana nyumba zake, ana familia yake, ana mke wake.
Mm.
Wewe ndugu yangu unakaa unaumiza kichwa, mwanaume huyu mbona nisikilizi? Huyu atakuwa ni wale wanaume wazito ambao wasiosikiliza wake zao.
Mm.
Kumbe tayari ana familia.
Na nataka niongee hapa msikilizaji pia akae makini, na hasa kwa sisi wadada.
Ndio.
Sisi wadada kwa sasa hivi tumekuwa tuseme tuna akili ambayo yani bila ndoa unahisi ufanikiwi. Yani
Yaani bila ndoa yani unapotea.
bila ndoa unaona mimi maisha yangu hayawezi kwenda. Sawa, tunajua kabisa kwamba ndoa ni ibada. Hakuna mzazi ambaye anakataa binti yake asiolewe.
Amna.
Hakuna mlezi yoyote ambaye anakataa binti yake asiwe na nyumba yake, asiwe na familia yake. Lakini je, huyo mtu ambaye unayemtaka unajua, unamjua vizuri? Au huyo ambaye unahisi kwamba atakuja kuwa mume wangu, baba watoto wangu, je, umemchunguza kwa makini?
Baba wa wanangu,
Ana nia na wewe?
umemfanyia upembuzi yakinifu?
Ana nia na wewe? Kwa sababu unakuta mtu unawekeza muda mwingi, unawekeza akili, unajitoa. Mamako kwa akikupigia simu, mwanangu huku kijijini nitumie naniliu 10,000 ya kulimia. Mama sina huku, kumbe unawekeza kwa mwanaume. Je, huyo mwanaume yuko na wewe?
Baby, siku hizi tunaswaga Amina.
Baby zinakuwa nyingi.
Mme wangu, nakushukuru Mungu.
Sasa mme wangu sijui hivi na hivi.
Leo kwenye mahangaiko yangu nimepata kama 200,000 hivi.
Mimi
Naomba sasa baby iweke hii na ukipata ongezea, tuweze kukununua vitu vya maendeleo. Si unaona hapa inabidi tutunue makochi, tununue nini. Ukiamini safari yenu ni moja, kumbe hiyo ni safari ya peke yako.
Kumbe mko njia panda.
Hey, unatafuta hela unaenda kumpa mumeo aweke kwenye akaunti yake, kumbe mwenzio anamkusanyia mke wake mtaji.
Ni hatari.
Umeona? Sasa tumsikilize Farida hapa, hichi kisanga. Wewe dada unayetusikiliza, tunajua huyo uliye naye unampenda, ila umejiridhisha.
Kama anakupenda na wewe.
Mwenzio akipata hela zake anafanya maendeleo kwake, wewe ukipata hela zako unampa yeye.
Tena kwenye hiyo story ya Farida, huyo mwanamke ambaye anajuta, Huyo mwanaume wake alimwambia, bwana, mimi unajua mimi siishi hapa Tanzania, mimi ni mzaliwa nchi jirani, huku nimekuja kufundisha, si unajua tena sisi walimu mishahara yetu midogo. Akatumia kigezo cha walimu mishahara yetu midogo. Wakati huo
Kwa hiyo mimi ndo niwe nateseka na kupa wewe, ungenikuta.
sikajua mwanamke anafanya kazi sehemu kubwa.
Na huyu kaka alijua kabisa kwamba huyu mwanamke mimi hapa ni ananipenda kufa kupona.
Kabisa.
Naogopa mwanaume akikujua wewe unapenda sana kuolewa, ndugu yangu utateseka.
Anatumia chance hiyo hiyo.
Tumsikilize Farida.
Mimi na huyu rafiki yangu tulikutana saluni. Yeye ana saluni kubwa tu. Sasa siku mimi nilikuwa nimeenda saluni, nikamkuta yeye ambaye ndio mmiliki wa hiyo saluni, nikakuta dada wawili ambao wanafanya kazi kwenye hiyo saluni yake na mwanamke mwingine ambaye alikuwa hapo saluni ambaye yeye anamuita Maiwi. Nakumbuka siku nilikuwa nimeenda kuretouch. Tukawa tunapiga tu story. Tukawa tunapiga story hapo siwajui. Nikawa napiga nao story, tukawa tunahadisiana vitu nini nini nini. Akaniambia kwamba ana biashara. Nakumbuka alinionyesha hadi picha, hey, ndio bidhaa zangu sio ni nini napata. Sasa nguo zake nilizipenda, kwa hiyo nikachukua namba yake, nikaga tu nimesave ili mtu akiposti kitu nini nikipenda ninunue. Alafu pia nilikuwa nataka nimsupport. Basi kuanzia siku tukawa watu karibu, tukawa tuna chat. Kuna muda hata sina haja ya kusuka wala kufanya chochote, lakini naenda tu saluni kumuona hivyo, tukawa marafiki kuanzia hapo. Sasa huyu rafiki yangu alikuwa anafanya kazi kama sio NMB basi ni NBC. Sasa siku akakutana na nani, huyo mteja tu alikuwa ni mteja wa kawaida, mkaka. Wakazoeana hivyo, kila siku akawa anakuja nini, wakazoeana, wakapendana, wakaanza kuwa kwenye mahusiano. Alafu huyo mkaka hakuwa Mtanzania, alikuwa kama sio Mganda basi ni Mkenya, ya ile miji ambayo iko karibia na yani mpakani kwa Tanzania. Basi wamekuwa kwenye mahusiano kama miezi 4 tu 5 6, sijui walivyokutana. Mwanaume akamwambia mimi nataka nikuoe. Kweli yule rafiki yangu akafurahi sana. Hizo alikuwa tayari ashafikisha miaka 30 hivi, anakimbiza 31. Sasa unajua ile peer pressure, marafiki zake wote akiangalia ameshaolewa na watoto. Hakuwaza mara mbili, akamwambia ndio tuoane. Sasa huyu mwanaume yeye sio Mtanzania. Kwa hiyo familia yake wako huko nchini kwake, kama sijui ni Uganda ama Kenya. Familia yake nzima iko huko. Kwa hiyo alikuwa Tanzania peke yake huyo mkaka. Kwa hiyo akafunga ndoa serikalini ile, walikuwa tu wawili wao na mashahidi wao. Basi akamwambia tufunge tu ya sasa hivi kwanza, alafu baadaye huko ndo nitakupeleka kwetu, ni familia yangu na mimi nitakuja kuona familia yako.
Miaka 10 ya kutoa burudani hizi zenye utofauti.
Kweli na huyo rafiki yangu yeye ana mama yake tu, hana ndugu ani, ana mama yake tu.
Habari.
Kwa hiyo kweli akaona kweli tuone tu familia nini tutaonana nazo baadaye. Basi wakaanza maisha. Kabla hawajafunga ndoa, yani zile miezi michache kabla hawajafunga ndoa, rafiki yangu akawa amesha apply barua ya kuomba uhamisho. Sasa kipindi wameshaoana na barua yake ya uhamisho ikawa imekubaliwa kwamba amekubaliwa kuhama Dar, wakahamiaga Dar. Sasa alipofika Dar, huyo rafiki yangu ni mpambanaji, yani ni mpambanaji. Faster faster akatafutaga frame ndo akafunguaga hiyo saluni ambayo nikakutana naye hapo, lakini pia akawa na duka kubwa. Mwanzo alikuwa hana duka, alikuwa tu anauza EVA kama yeye anaposti nini. Alipofika Dar sasa akatafutaga frame kubwa tu, akawa anauza nguo za watoto, nguo za wadada na pia ana nini na saluni yake tu hapo hapo kafungua kubwa, ipo karibu na anapokaa. Sasa walivyohamiaga Dar, mwanaume akatafuta kazi ya ualimu, akawaga ni mwalimu wa English kwenye shule ya primary. Si unajua ni Waganda sio Kenya, ni walimu wazuri sana wa English. Kwa akawa ni mwalimu wa English kwenye shule ya primary. Basi wakaanza maisha, wakapangisha nyumba nzima. Hawajajenga, wamepangisha tu nyumba tu kubwa, vyumba sijui vitatu, sebule, jikoni, mabafu. Sasa rafiki yangu akawa anakaa na mdada mmoja, yani mdada wake mmoja wa saluni. Kumbuka na wadada wawili wa saluni. Sasa yule mmoja akawa anakaa naye pale kwake. Kwa hiyo anakuwa ni mdada wa pale nyumbani, lakini pia ni nini, mdada kumsaidia saluni. Basi wameishi, wamefikisha kama mwezi mmoja hivi wa ndoa yao. Mume wake akamwambiaje, kuna huyu mdogo wangu anatoka nchini kwetu, anakuja huku kuanza maisha kujitafuta. Kwa hiyo nilikuwa naomba aje afikie hapa aishi na sisi kwa muda mfupi mpaka atakapojua mazingira, atakapojua mji, atakapota kazi, ataenda kujitegemea. Basi huyu rafiki yangu yeye ni yani ni ana roho nzuri, ana moyo mweupe kabisa. Akamwambia kweli aje, uzuri atamsaidia na nani huyu dadangu hapa kazi nini na saluni pia hata nini atatusaidia. Mimi nikiwa busy kazini yeye atanisaidia kusimamia biashara zangu. Haya, kweli huyo mdada nini akaja akawa anaishi nao, ndio huyo sasa akawa anamuita Maiwi. Sasa wakatokea ni kuelewana, yani wakawa marafiki hivi, yani wakawa kila kitu wanafanya pamoja. Ikafikia hadi hatua huyo mdada akamwambiaje, nataka nikufundishe biashara, wewe unajua, nikupeleke machimbo yangu. Jamani, alikuwa anasafiri naye hadi nje ya nchi, sijui Dubai, China, wapi wapi, kwenda kunini kutafuta mizigo, anamuonesha machimbo, fanya hivi, fanya hivi, nguo za Uturuki sijui ndio hivi Hivi yani wanaenda wapi wapi, yani unajua, yani anamfundisha ile ujanja ujanja kujipata hivyo vitu vyote ambavyo amevifanya yeye anamfundisha. Kaenda naye huko amemfundisha, walivyorudi sasa da akamwambiaje, tafuta chuo chochote cha urembo, mimi nitakulipia ada, wewe nenda tukasome chochote ili nini ndio nakuacha saluni, maana mimi niko nimeajiriwa, siwezi nikawa full time, yani nakaa nafuatilia biashara zangu sio saluni. Kwa hiyo wewe nenda kasomee, ukimaliza utakuwa ndio msimamizi hapo saluni yangu, wewe ndio utakuwa unafanya nini, mnalemba wateja wakubwa, vitu kama hivyo. Kweli huyo dada akaenda akatafuta chuo, akawa anaendaga. Kwa hiyo dada akamlipia kabisa, akampa hela. Basi siku zinaenda zinaenda zinaenda, kila siku mume wake hana hela, kila siku hana hela. Akanamwambia, lakini wewe si una kazi, mbona mimi kila kitu nafanya mwenyewe, wakati wewe ndo nini, ndo mwanaume. Kila siku oh, baby, sina hela, sina hela, sijui nini, si unajua sisi walimu hatulipwi sana, sijui nini. Basi ndio rafiki yangu kwa sababu kapenda, akawa tu ananyamazia, sijui unaelewa. Kwa hiyo ndo akachukua jukumu sasa la kuwa baba na kuwa mama tena wa nyumba. Kwa hiyo kila kitu akawa analipia, kodi ya nyumba analipa yeye, sijui chakula sijui nini analipa yeye. Mwanaume kila siku anasema hela hana, hela hana, sijui analipa kidogo, sijui hela kidogo, mara analipa sijui, yani haeleweki hata hela yake inaenda wapi. Hiyo ni red flag ya kwanza, lakini bado tu rafiki yangu yumo. Kuna muda hadi anamfuata kabisa rafiki yangu, anamwambia mke wangu, nichukulie basi mkopo benki hapo, mshahara wangu ukija nita nini nitakurudishia. Kweli, maana rafiki yangu siko benki, kwa hiyo kuchukua mkopo yani haiwezi kuwa shida sana kama mtu ambaye hayuko benki. Kweli akawa anachukua mkopo benki, afu wao benki zinajua mshahara wake, kwa wanakuwa wanamkata kidogo kidogo kwenye mishahara yake. Basi nakuta ambaye baby nichukulie milioni 5 mkopo, baby nichukulie milioni ngapi? Kweli ndio naye anatoa. Afu siku za kulipa zikifika, huyu kaka utakuta anampa tu 600,000, 500,000. Nyingine anambia baby nitakupa, au kama tarehe zimefika wewe lipia afu mimi nitakupa. Hampi. Kweli mwanamke anapotezea si mume wangu. Kwa hiyo unakuta wanamkata tu ile kwenye mishahara yake, kwenye mishahara yake ile mikopo. Basi siku zinaenda. Na alikuwa anampenda mume wake jamani, wa rafiki yangu. He? Yaani ni wale watu ambao unajua kwa mfano akienda huko sijui Uturuki, Dubai kufuata mzigo wa dukani, atarudi na yani kifurushi special kwa ajili tu ya mume wake. Yaani walikuwa ni ile couple yani ya hivi, yani wanavaa hadi zile nguo za kufanana. Sijui unajua zile couple za hivyo kuposti status kila siku, hey, my husband, my, yani mambo kama yote. So wakati wanaishi hivyo hivyo, ikafika kama mwaka na nusu au mwaka na miezi tuseme 8 hivi. Huyo mwanamke akawa anamwambiaje, anamwambia mume wake tuzae basi, mimi na hamu kule watoto, afu umri wangu unaenda. Mwanaume anamwambia baby subiri, nikishakupeleka nyumbani wakishakujua sijui nini nini ndio tutazaa, sijui nini nini. Basi anamwambia basi hata kama hutaki kuzaa sasa hivi basi tuanze kujenga. Akamwambia basi tuanze kujenga hata ni hivyo, kuna viwanja sijui vinauzwa wapi wapi huko, tunaweza tukapata kimoja tu cha bei nafuu tukaanza kujenga kidogo kidogo, yani mimi na yeye tukiweka hela zetu tutafika mbali. Tena mwanamke akawa ameshajitolea kabisa kwamba na yeye atachangia, yani kwamba tutajenga wote, ukikwama mimi nitaongezea, tumalize nyumba yetu, maana hizi kodi za kila siku sio kweli. Mwanaume akamwambia mna baby, najua tu save tu kwanza, sijui nini tutajenga, kwani tuna haraka gani? Kila siku visingizio, kila akimwambia kuhusu kujenga anaingia huko anatokea huko, hamwambii mshahara wake ni shilingi ngapi, hamwambii mshahara wake unaenda wapi. Sasa huyu wifi yake akaja akashikaga mimba. Aliposhika mimba akawaita pale sebuleni, sijui huyo rafiki yangu na mume wake, kwamba dada na kaka, mimi ni mjamzito sijui nini nini. Sasa huyo rafiki yangu akamwambia haina shida, uko na mimi sijui tutapiga. Mwanaume sasa, hapana, kwani unashikaje mimba sijui wakati sijui tumekusaidia tu hapa sijui nini. Amekasirika, ondoka, tufuge watoto wake za watu sijui nini nini, toka hapa kwetu sijui nini nini. Huyo rafiki yangu akamwambia hamna, aende wapi? Tutakaa hapa tutamsaidia. Uzuri kuna dada na mimi pia nipo kwa atajifungulia hapa hapa na mimi niko na wewe wifi yangu. Kweli kweli. Basi miezi ikaenda ikaenda ikaenda, huyo dada akaja hadi akajifungua mtoto wake akafikisha hadi miezi 3 sijui 4, bado yuko hapo hapo. Huyo rafiki yangu sasa anamsaidia hadi alimwahidi kwamba hata mtoto akianza chekechea ni kwangu juu yangu, maana mimi sina mtoto sasa hivi, itakuwa tu ni kama sadaka sijui nini, yaani si unaelewa. Basi sawa, amekaa tu hivyo, mtoto na miezi 3, muda unaenda. Sasa hiyo siku mume wake akamwambia tena, baby nisaidie tena unichukulie mkopo hapo fasta fasta benki kama milioni 7 hivi au 8. Au kama unayo wewe mwenyewe kwenye akaunti nichomolee, afu nitanini nitakuwa nakurudishia mshahara wangu ukija. Nataka niende nyumbani mara moja kuona familia, pia nataka nikaweke mambo sawa ili nikupeleke wewe nyumbani.
Wakakuone, afu kama vipi tufanye sherehe ya familia yangu na familia yako nini, wakutane. Kweli rafiki yangu sikia hivyo kafurahi, kampa mama mkopo milioni 7 sijui milioni 8. Huyo kaenda kamchukulia benki, mwekea kwenye akaunti yake. Basi kweli kesho yake asubuhi, yani baada ya kupa hiyo hela hizo siku zilizofuata, ndo akanini akasafiri zake akaenda. Basi akawa amebaki na nani, yeye huyo wifi yake na nani huyo mdada wao wa nyumbani hapo. Siku zimeenda zimeenda, baada ya kama wiki hivi, huyu wifi yake akamwambiaje, wifi, mimi nataka niende wapi? Nyumbani nimpeleke huyu mtoto. Si unajua nina watoto, maana huyo wifi yake ana watoto wengine wawili amewaacha kwa mama yake huko. Akamwambia nataka niende kwa mama, hajawahi kumwona huyu mtoto, nataka pia huyu mwanangu nini akaone nini awazoee nini ndugu zake. Mtoto wa miezi 3 jamani. Anyways, kweli huyu rafiki yangu kweli kumpa nauli, kumfungashia nini nini, hadi hela ya safarini, hela ya kutumia kwa akiwa na watoto, vyote kampa. Kweli wakaondoka. Sasa nakumbuka hiyo siku, kesho yake sijui, nakumbuka mimi nilikuwa nimemtafuta, nimemtext, maana niliona status ameposti vitu yani vya dukani. Nikawa nimemtafuta, nikamwambia hii nguo nzuri, akaniambia njoo kwangu na mzigo mwingine ambao bado sijaweka dukani, njoo uchague kabla sijaupeleka dukani. Maana tulikuwa tumezoeana ni kiasi hicho, ni kutembeleana nilikuwa ni kawaida. Basi nikaenda tena, nakumbuka siku nilikuwa na rafiki yangu, tukaenda mpaka kwake, tumekaa, nimeshinda naye, tunaangalia movie, tumecheka. Alikuwa hapo yeye, huyo mdogo wake ambaye ndo mdada hapo nyumbani, mimi afu na rafiki yangu. Nimefika pale, nimeangalia mizigo, nimeangalia nguo, nimechagua, nimekaa pale, nimekaa tunapiga story. Sasa ikafika jioni jioni, mida kama saa 1 saa 2 hivi, akamwambia yule mdada wake, naomba niletee wine. Kweli kamletea wine pale, tukawa tunakunywa, tunakaa tu tunaangalia TV. Tena kwa sijui ni kipindi gani, DSTV, sijui kwa ni kipindi gani, tukawa tunacheka. Nakumbuka usiku, tumekaa hivi, message ikaingia kwenye simu yake, anafungua hivi, yani bonge la gazeti, yani message ndefu kutoka kwa nani huyu anayemwita Maiwi. Ghafla tunaona mtu anaangua kilio, makelele, yani aliangua kilio, kajua amepokea habari ya msiba, yani kilio. Tukaambia vipi, ndo kushika hivi simu yake kusoma. Mungu wangu. Yule dada anamwambia, dada, mimi na tumeishi vizuri, wewe ni mtu mwema, na ndio maana nimeamua tu nikwambie ukweli. Mimi na nani, akataja jina la huyo mume wa huyo rafiki yangu. Mimi na nani, kusema ukweli, sisi ni wapenzi tena wa muda mrefu sana, tuna watoto watatu, hata huyu niliyejifungua hapo kwako ni mwanae. Hapa tulipo tumeshaondoka, tuko Kigamboni, tumehamia kwenye nyumba yetu. Muda wote tulikuwa tumekaa hapo, tulikuwa tunajenga Kigamboni, sio mnaelewa? Tulikuwa tunajenga Kigamboni, sasa hivi ndio tumehama, tumeamua tu tuanze maisha yetu, tukuachie uwe huru, tusiendelee kupotezea muda. Yeah! Yani message ilikuwa ndefu ndefu, yani yeah! Kwa muda wote ule mwanaume anasema hautaki watoto hadi nikupeleke kwetu, kumbe alikuwa na watoto tayari, alikuwa hataki kuzaa na huyu. Oh, sijui tusijenge tunawahi nini, kumbe yuko anajenga huko kwingine, anajenga nyumba yake na huyu Maiwi. Oh, sijui sina hela, kila siku ana hela, kumbe hela zake zinaishia kwenye ujenzi na nyingine hadi anazomuomba huyu rafiki yangu hadi anachukulia na mikopo zote, alikuwa anaenda anajenga nyumba yao mpya. Yaani siku sitosahau jamani, alilia alilia mpaka tukawa tunaogopa kwamba yani majirani wasije wakahisi labda kuna kitu yani ni uchungu. Basi ndo hivyo alivyokuja kuwa vizuri, yani baada ya muda alivyokuja kuwa vizuri ndo akawa anatuhadisia mambo aliyomfanyia, yani ni mengi, mambo aliyojitoa kwa ajili ya huyo mwanaume ni mengi. Akanasema yani mimi ni mjinga, akanasema mimi ni mjinga sana, yani mimi ni mjinga kuliko wanawake wote, mimi ni mjinga. Niliona red flags nyingi, lakini bado tu nilikuwa najidanganya kwa sababu nilikuwa nampenda. Anakuambia kuna kipindi hata akiwa ni katikati yani ya simu mke na mume, huyu mume wake akawa anataja jina la yule Maiwi, lakini bado alikuwa hashtuki. Akimwambia wanaongea yanaisha. Mke na mume jamani, mkiwa mke na mume ambao labda mnataka watoto, mkiwa mko kwenye ile simu, sinabidi hivyo ili mpate watoto, lakini huyo mwanaume alikuwa anafanya mambo yake anaweka nje ili asimpe mimba, alikuwa hataki kuzaa naye. Lakini mwanamke bado hiyo hakuona kama red flag, mikopo ile, yani jamani sijui. Kwa hiyo ndio kilichomkuta huyu rafiki yangu. Kwa hiyo mimi tu cha kuwashauri, sijui ni ushauri jamani, no matter how old, yani unaona miaka yako inakimbia, usije ukaingia kwenye ndoa kwa sababu ya pressure ya umri.
Yani sio hata nisemeje. Yani no matter unavyompenda mwanaume kiasi gani, usije ukawa yani sitaki kusema mjinga kwa sababu yani